Hapa.
Umefika? Kwa tunaelekea wapi? Eh?
Asante.
Wasikia, njoo kwangu, njoo. Njoo kwanza. Subiri, njoo kwanza. Nielekeze kwanza basi.
Wewe pale. Nyumba ile pale, naenda pale.
Sasa watakuwa ndio wameshuka sasa hivi sasa.
Bana. Nilikwambia.
Subiri sasa kwanza, subiri. Subiri kwanza. Kenda hivi tatuona.
Yananiumiza, bora yangeniua nife basi, bora yangeniua nife mimi, bora yangeniua mapenzi. Oh, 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 oh.
Naye. Halo.
Mambo.
Poa, mambo.
Poa, mzima.
Mzima bana.
Salama uko?
Wewe naye nini simu nyingi leo? Mbona sikuelewi?
Kwani nilikwambia niko wapi?
Hujarudi?
Sirudi na wewe naye. Nilikwambia kabisa nimemwaga mume wangu. Nimekwambia nikwambieje muda ule? Nikwambia nimemwaga mume wangu sirudi.
Kubwa.
Anajua
Mbona unalala kwa bwanako?
Eh, nitalala wapi shoga yangu?
Ala, msichana.
Mhm, ndio kilichobakia mwenzangu, yule boja wangu kakaa.
Kwa na mume wako sasa.
Naye ilikuwa nimemwaga, nimemwambia nimeenda msibani. Nikuona.
Eh, makubwa.
Wewe vipi leo kwanza? Mbona unaniuliza uliza? Toka enda hapo.
Sasa nataka nikuulize nijue usalama wako na wewe.
Haya, yaani wewe umezidi jamani. Hebu ngoja nikuwekee kindege kwanza, maana simu za leo sikuelewi.
Usiulize.
Ah, bwana.
Ananiumiza. Ananiumiza.
Hebu jikaze basi na wewe. Wewe sio wa kwanza kuchitiwa au sio mtu wa kwanza kuumizwa na mapenzi. Umenielewa? Najua jinsi gani unavyoumia. Najua jinsi gani ulivyokuwa unampenda G. Na kuelewa. Naelewa jinsi gani ulivyokuwa unamgharamikia G. Kwa lazima umie. Na ndio maana mimi nikawa naumia. Nikaona bora nikwambie ukweli. So naomba ujikaze. Najua G kakosea sana sana sana. Niliona nikikwambia kwa maneno hautoniamini. Ndio maana nikakuonesha vitendo.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru kuniambia ukweli. Pengine usingenionyesha ningechelewa sana kujua. Kwa mimi nakushukuru sana kwa hilo, lakini naomba unisaidie tena kitu kimoja cha mwisho.
Oh, mapenzi jamani,
Kwa hiyo
basi poa, tutaongea.
Bye.
Wewe Hebu ngoja kwanza.
nini?
Wewe sasa hivi nyumbani kwako umefuata nini asubuhi asubuhi? Hivi hichi ninachokiona hapa ninaota ama we Sandra umefuata nini kwangu asubuhi asubuhi na mume wangu? Eh? Nakuuliza wewe umefuata nini nyumbani? Sandra, wewe ndio kunifanyia mimi hivi? Wewe rafiki yangu. Kwa nini yani? Yaani kwa nini mume wangu? Kwa nini? Eh? Mume wangu, yaani pamoja na matatizo yangu yote, yaani hichi ndio unachonilipa mimi. Hichi tena kwa rafiki yangu. Hichi ndio unachonilipa mimi mume wangu. Nakuongelesha wewe, naomba unijibu. Nini kinaendelea kati yenu Sandra? Nini kinaendelea kati yako na mume wangu? Pamoja na matatizo yangu yote.
Ji. Hebu nyamazieni. Hebu mtolee unafiki wako hapa. Hivi kati ya wewe na sisi nani kumshangaa mwenzake? Nikuulize. Ha? Wewe huoni aibu mwanamke wa mtu narudi nyumbani kwako asubuhi? Ujiulizi? Eh? Unatoka wapi sasa hivi mke wa mtu asubuhi?
Mume wangu, yaani mimi nakuongelesha na wewe unaniangalia. Hivi unamsikiliza huyu? Sandra. Mungu.
Ji, hebu sikiliza bwana, usitupige makelele. Ngoja. Huyu ni nani? Au ni AI? Nimekusingizia? Eh?
Mume wangu. Mume wangu, kwanza muongo. Mume wangu mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi mume wangu. Siwezi. Sandra anataka kutugombanisha mume wangu.
Wewe G, mimi sio malaya kama wewe. Si unanielewa msichana? Isipokuwa
Kesho asubuhi sana naomba njoo hapa, ajue wewe umelala hapa, tuone reaction yake. Najua ataongea sana, atajua wewe umeamkia hapa, najua ataongea sana. Kipindi anaendelea kuongea, tutamwonyesha alichokifanya.
Sawa, nianze vizuri.
Basi poa. Alafu baada ya hapo mimi nitajua nafanya nini.
Sasa basi, uliolikoroga huu ni muda wa kulima. Sawa Zompa, mi kazi yangu imeishia hapa.
Kila la heri.
Mume wangu siwezi, wallahi naomba mume wangu, mimi siwezi, mume wangu. Mume wangu, mimi hamna, mume wangu, siwezi kufanya hivyo. Siwezi, siwezi. Naomba nisamehe mume wangu, siwezi. Naomba nisamehe mume wangu, naomba nisamehe mume wangu, siwezi. Ongea kitu basi baba.
Mapenzi, oh, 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 oh. Mapenzi jamani, ah, ah, ananiumiza mimi. Mapenzi, oh, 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 oh. Mapenzi jamani, ah, ah, ananiumiza mimi.
Mtamu eh? Kanona eh? Umemgeuza usiku mzima, umemkunja kama kiko. Hongera sana, hongera kwa ujasiri uliokuwa nao wa kulala na mke wa mtu. Mi siwezi. Kuanzia leo endeleeni kukifanya kile ambacho mlikuwa mnakifanya kila siku kwa siri. Kifanyeni mkiwa huru sasa. Mke wangu, unajua kwa nini nilikuoa? Kwa sababu nilikuwa nakupenda sana. Lakini Waswahili wanasema wakati mwingine ni vizuri zaidi kumwacha mwanamke unayempenda aende kwa mwanaume anayempenda zaidi. Uko huru sasa.